Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu alfarqul khamis, kundi la tano, au alfirqul khamis, fungu au kundi la tano, min almuwafaqina lilkhairat, katika watu waliowafikishwa kufanya kheri, wa fi'li taati, na kufanya matendo ya taa. Faqala, akasema Allah, walladhina hum lifurujihim hafidhun. Yani dini sio kitu kimoja tu kuswali, yote haya yamo kwenye tabia njema. Kwa hiyo wenye kuswali waliosifiwa hawana tabia mbaya. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale wenye kuswali ambao wanahifadhi matumizi ya tupu zao. Hapa watu wanasema haina shehe, watu wanajipigia tu imamu, lakini anafanya mambo yake kama kawaida, mpaka watu wanamsifu haulali nje. Naona walladhina hum lifurujihim hafidhun, katika watu wema ambao hawana tabia mbaya ni wale ambao wanahifadhi matumizi ya tupu zao. Kiungo hichi hatari sana. Afaun ni watu wanaojizuia, watu wanaojiheshimu. La yartakibuna almaharima, hawafanyi mambo ya haramu kwenye matumizi ya tupu zao, wanajizuia vya kutosha. Wala yatalawathuna bilmaathim, hawatumii viungo vyao hivyo maeneo ya kupatia dhambi. Qad sanu anfusahum, wamezizuia nafsi zao, wamezidhibiti nafsi zao, ani zina, zisifanye kosa hili la zinaa, walfawahisha, na matendo machafu. Tupu ndo zinatumika kwenye fawahisha. Wanazizuia nafsi zao kadiri iwezekanavyo zisifanye makosa ya zinaa au fawahishi nyingine. Maana hata hao wanaoambiwa wanapanda mnazi kwa mkono mmoja nao ni katika fawahish vile vile, ni matumizi mabaya ya tupu. Illa ala azwajihim, isipokuwa, na hii ni adatul istithnai vile vile, kutumia tupu kumezungumzwa kwa ujumla wake, hawatumii tupu zao vibaya, ila isipokuwa ala azwajihim, wanazitumia kwenye wenza wao wa ndoa. Kama ni mume anatumia utupu wake kwa mkewe, na kama ni mke anatumia utupu wake kwa mumewe, na si zaidi ya hapo. Au ma malakat aimanuhum, au wanatumia kwa wale ambao imemiliki mikono yao ya kuume. Waliomilikiwa na mikono ya kuume sasa hivi hawapo, lakini inawezekana yakatokea mazingira wakapatikana. Maana ni wale mateka wanaokamatwa vitani. Mwanamke aliyekamatwa vitani pamoja na ngawira kwenye uwanja wa vita, sio mnaenda kijeshi kwenye mitaa mkavamia vijiji mkawatoa watu majumbani kwao. Hapana, makafiri walikuwa wana tabia ya kuchukua wanawake vitani. Wale wanawake wakija kuwashangilia pale, wanawapa hamasa wapigane vizuri. Kama umekuja na mkeo na watoto wako, wenyewe ndo walikuwa wanaona hutokubali kupigika pale, halafu watoto wako wakaondoka yatima na mkeo akaondoka mjane. Watakupa hawa ari ya kupigana kishujaa ili ushinde uondoke na familia yako. Sasa waliokuja kwenye battlefield, vita vikiisha, wamepigwa maadui makafiri, kilichopo hapa chote walichokuja nacho kinakuwa ni mali ya walioshinda, ngawira. Kwa hiyo si ruhusa kwenye Uislamu kuwaua wanawake. Sasa kama mmempata nikaja, yule anakuwa ni sehemu ya mali wanaogawana wanajeshi. Kwa hiyo yule kamilikiwa na mkono wa kuume wa aliyemmiliki, ana haki ya kufanya naye kama mkewe na akazaa naye watoto. Yule ndo halali. Hukumposa kwao kwa kutoa mahari, haijafanywa harusi, lakini kitendo kilichofanyika dini imekihalalisha. Huyu wanagawiwa maaskari waliokuwepo pale. Lakini iwe ni vita vya kupigania dini, sio vita vya kupigania mipaka au vya kugombania mali, vita vya kunyanyua la ilaha illallah dhidi ya wanaoishusha la ilaha illallah, ndio vinapatisha hao waliomilikiwa na mikono ya kuume.
Kwa hiyo mtu awe anafanya suala hili la matumizi ya tupu kwa mwenye mwanandoa mwenzake au kwa yule ambaye sharia imemruhusu, kama hao waliomilikiwa na mikono ya kuume. Yani yaktasiruna ala ma halalla Allahu lahum, wanatosheka katika matumizi ya tupu zao pale mahala ambapo Allah amewahalalishia tu. Minazaujati, kwa wake zao, almankuhati, walioolewa kwa ndoa, waraqiqati, na wale wanawake ambao ndo wamepatikana kwa njia hizo za vitani, almamlukati, waliomilikiwa. Hawa umeruhusiwa, ni halali yako, hapana tatizo. Fa innahum ghairu malumin, wanaotumia tupu zao maeneo haya hawa hawalaumiwi. Tumia utupu wako kwa mke wako, na kama ni mke utupu wako ni kwa mumeo. Usiseme natoka kidogo, yule nimempenda. Hapana, sharia imekuwekea kikomo kwa mumeo au kwa mkeo, au mwanamke aliyemilikiwa kwa yule aliyemmiliki, si kwa mwingine, na mwanamme ni kwa mwanamke aliyemmiliki kwa taratibu hizo za kisheria. Fa innahum ghairu muakhadhina, hawa hawataingia katika makosa. Lianna wadaa shahwata fima abaha Allahu, kwa sababu mtu kuweka shahawa yake mahala ambapo Allah kahalalisha, minazaujati walmamlukati, kwa wake au wale wanawake waliomilikiwa, halalun, mahala humo ni halali. Yujaru alaihi linsanu, mwanadamu anayetimiza matamanio yake pale anapata thawabu. Lile tendo ni la kheri, ni ibada, na ukifanya unapata thawabu. Kwenda kwa mkeo unapata thawabu, kwenda kwa yule uliyehalalishiwa unapata thawabu. Lima fihi min takthiri nasli wadhurriya, kwa sababu maingiliano ya mwanamme na mwanamke mahala pahalali pana faida ya kupatikana kizazi. Allah akipenda anakupeni kizazi, munaongeza waumini wengine, watoto watakuja mtawalea katika imani, dini ya Allah inapata watetezi. Kwa hiyo mmefanya jambo la haki lenye faida na thawabu mnapata. Lakini onyo likaja, faman ibtagha waraa dhalik, humo ndo mahala mlimoruhusiwa tu. Atakayefanya matumizi ya tupu zaidi ya hapa, faulaika humul adun, hao wamechupa mipaka, hao wametengeza uadui na Allah, hao wanafanya ugomvi. Paliporuhusiwa ni kwa mke au aliyemilikiwa na mkono wa kuume, hapo utatumia utupu wako. Matumizi mengine yoyote, kwa mujibu wa statement hii, mengine yoyote ukifanya matumizi mengine ya tupu, hapo unatengeneza uadui, hapo unakiuka mipaka. Hayaruhusiwi matumizi mengine yoyote. Ukasema umechokoa papai, ukapeleka utupu wako mpaka ukashusha, ukafanyaje sijui, ukachezewa, ukajichezea mpaka ukashusha, yote mengine hayaruhusiwi. Fanya pale mahala ambapo lengo la kuumbwa kwa hichi kiungo litafikiwa. Yani faman talaba, atakayefanya, atakayetafuta, liqadai shahwatihi, minzi ya kukidhi matamanio yake, ghaira zaujati wal mamlukati, nje ya mke au huyu mwanamke aliyemilikiwa, faqad taadda hudud Allah, huyu anakuwa kakiuka mipaka ya Allah. Wa aradha nafsahu liadhabi llahi, na anakuwa kaipeleka nafsi yake mwenyewe kwenye adhabu ya Allah. Chochote kingine utakachofanya kama si kwa mke au mamluka, wewe utakuwa umetengeneza kesi, umefanya kosa ambalo linastahiki uadhibiwe kwa Allah. Qala Tabari, amesema Tabari, man iltamasa lifarjihi munkahan siwa zaujatihi, mtu atakayetumia utupu wake akafanya seksi na mwanamke ambaye sio mke wake, au milki yaminihi, au mwanamke ambaye si milki ya mkono wake wa kuume, hakummiliki, si halali yake. Fafaalu dhalika, wakalifanya lile wanalolifanya mwanamme na mwanamke, humul adun, hawa wametengeneza uadui, Wamechupa mipaka. Popote tena pengine utakapopeleka wewe umechupa mipaka. Alladhina, hawa watakuwa ni watu ambao taadau hududa ma ahalla Allahu lahum, wameikiuka mipaka ambayo Allah amewahalalishia. Ila ma haramahu alaihim, wakenda kwenye ambalo Allah amewaharamishia. Kuchupa mipaka ni kuondoka eneo uliloruhusiwa ukenda kwenye eneo usiloruhusiwa. Umekatazwa hapa usifanye hili, wewe ukasogea mpaka karibu, mpaka ukachupa ukenda ukalifanya. Ndo maana yake. Mahala mliporuhusiwa pameainishwa ni hapa tu, atakayefanya vingine vyovyote huyo kachupa mpaka. Fahumul malumun, hawa watakuwa ni wenye kulaumiwa na watajilaumu wenyewe kwa wanachokifanya. Maana yake hiyo kesi haina msamaha, labda utubie uende kwa Mola wako, ushatubu makosa kama hayo. Ukiondoka nayo hapa ukenda nayo huko, yani wewe unaenda vibaya. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapa, tutakuja kuondokea na hiyo aya nyingine, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Bado ni sifa za watu wema ambao wamesalimika na tabia mbaya. Nimesema zimewekwa kwenye mabano hapo. Kwa hiyo tuwe tunazipitia kwa umakini, tujipambe na sifa hizo ili na sisi tusiwe watu wenye kulaumiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Saala sailun biadhabin waqi', kauliza muulizaji au kaomba mwenye kuomba adhabu ambayo ipo itatokea tu. Anaomba mtu adhabu, lakini hata asipoiomba ipo tu, ndio hiyo waqi', ipo tu. Lilkafirina laisa lahu dafi'un, kwa makafiri adhabu hiyo haina kinga, itawavagaa tu. Minallahi dhil maarij, adhabu hiyo inatoka kwa Allah mwenye vipando, vipando ambavyo taarujul malaikatu waruhu ilaihi, wanatumia malaika kupandia vipando hivyo pamoja na Jibril kwenda huko wanakochukua maagizo kwa Mola wao. Fi yaumin, wanatumia siku, kana miqdaruhu 50,000 sana, makadirio yake siku hiyo ni kama miaka 50,000 munayohesabu nyinyi hapa duniani. Fasbir sabran jamila, kwa hivyo subiri subira njema. Kaambiwa Mtume na tunaambiwa na sisi tunaosoma, ndo aya ipo mpaka leo. Ukisoma hiyo message unapewa wewe. Fasbir sabran jamila, subiri subira njema, vumilia kidogo tu, muda wa kukaa duniani sio mwingi. Fanya vizuri, matokeo ya kufanya kwako vizuri utayaona. Innahum yarawnahu baida, hawa makafiri wenye kuomba adhabu wanaona ili jambo liko mbali, wakiambiwa kiyama wanaona iko mbali. Wanarahu kariba, lakini si wenyewe wenye hilo jambo tunaliona liko karibu sana. Nye mnaona liko mbali, lakini sisi tunaona liko karibu mno. Yauma takunu samau kalmuhli, siku ambayo ulimwengu utabadilika, mbingu zitakuwa moto ziko kama shaba. Watakunu aljibalu kal'ihni, na milima itakuwa kama sufi iliyochambuliwa miepesi inaruka angani. Wala yasalu hamimun hamima, yakitokea hayo watu wakishafufuliwa, rafiki hatomuulizia rafiki yake. Yubasarunahum, wataonanishwa huko, lakini hawatakuwa na furaha. Yawaddu almujrimu, atatamani aliyekwenda na makosa, mkoseaji huko atatamani. Lau yaftadi min adhabi yaumi idhin bibanihi, lau ingewezekana atoe fidia ya kusalimika na adhabu ya siku hiyo kwa kuwatoa wanawe aliyozaa, wa sahibatihi wa akhihi, na mkewe na ndugu zake. Allah, hao wote wangu chukua, mimi niachie. Atatamani tu hivyo mtu. Wa fasilatihi allati tuwihi, na wale watu waliokuwa anawaendesha nyumbani mwake kwa gharama zake, akawatafutia chakula, kinywaji, nguo na vinginevyo, atatamani wawe milki yake, awatoe. Wa man fil ardi jamian, lakini kama hao hawatoshi, atatamani viumbe wote waliopo ardhini wawe wake, awatoe. Thumma yunjihi, kesha yeye asalimike na adhabu ya siku hiyo.
Hayo ni mambo ya kutamani tu, hayawezekani, hayatotokea. Kalla, hatakuwa hayo, hivyo sivyo. Innaha ladha, badala ya kutafuta cha kutoa fidia ambacho kimekosekana, innaha ladha, kinachokabili hapo ni moto tu, we ni kuadhibiwa tu. Nazaatan lishawa, moto huo unababua ngozi ya kichwa, inavuka kabisa kwa moto. Mnajua nyie athari ya moto. Tad'u man adbara watawalla, moto unamwita yule anayekiuka na kupa mgongo haki ya Allah. Wajamaa faawa, akakusanya mali na akawa anajua idadi yake tu, kaona kama yeye kaletwa hapa awe tajiri, aishi maisha mazuri, wala hautendei haki huo utajiri wake. Innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa ni kiumbe mpaparifu, anapapara, hakutulia. Idha massahu sharru jazua, akipatwa na mambo asiyoyapenda huwa anakata tamaa, anaomboleza, hasubiri wala hanyoki kwenye mstari. Wa idha massahu alkhairu, na akipatwa na mambo mazuri anayoyapenda, manuan, anakuwa ni mbinafsi, mpaka matumizi ya hizo neema anatumia kwa mpango wake mwenyewe, akielekezwa pia hataki. Ndio hiyo manua, anakuwa mbinafsi, anang'ang'ania tu mwenyewe akajipangia atakavyo. Hizi ni tabia mbaya. Jazua, manua ni tabia mbaya. Ila almusallin, ila hawanazo tabia hizi wenye kusali. Na sisi ndo tunasali. Sasa tuangalie hizo sifa za hao wenye kusali tuwe nazo hizi hapa chini. Ila almusallin, isipokuwa tabia hizi mbaya za kimaisha hawanazo, wanaepukana nazo wenye kusali. Alladhina, wenye kusali ambao hum ala salatihim daimun, kwanza wanadumu kwenye sala zao, wanadumisha sala. Walladhina, na wenye kusali ambao fi amwalihim haqqun maalum, wanajua kwenye suala la ibada ya amali, kufanya kazi, kuchuma, wanajua kwenye mali zao munaingia haki maalum, imeainishwa haki maalum. Lisaili wal mahrum, hii ni ya masikini wanaoomba na wasioomba, yani wawe wanajaliwa watu wasio na uwezo. Walladhina, na wenye kusali ambao hawatakuwa na tabia mbaya. Walladhina yusaddiquna biyaumiddin, ni wale ambao wanasadiki kuwa kuna siku ya malipo. Kwa hiyo wanajiandaa kwa kufanya yale ambayo huko watalipwa, na wakukimbia kufanya yale ambayo kule wataadhibiwa. Hawa wana hakika siku ya malipo iko, kwa hiyo wanakuwa wanajua kupanga na kuchagua. Walladhina, na hawana tabia mbaya wenye kusali ambao hum min adhabi rabbihim mushfiqun, wao wakiwa hapa duniani adhabu ya Mola wao wanaiogopa, anayaogopa yale ambayo akifanya yatampeleka kwenye adhabu. Huyu ndo anakuwa hawi na tabia mbaya, anamurua maisha yake mazuri. Inna adhaba rabbihim ghairu ma'munin, hakika adhabu ya Mola wao si kitu mtu kujiaminisha nacho. Ana tahadhari ya kutosha kufanya mambo ambayo akienda huko yatampeleka katika adhabu. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wenye kusali wanaoondokana na tabia mbaya ni wale ambao tupu zao wanazihifadhi, wanadhibiti matumizi ya tupu zao. Ila ala azwajihim, ila wanazitumia kwa wake zao, kama ni wake kwa waume zao tu, au ma malakat aimanuhum, au wanazitumia pale ambapo sharia imewaruhusu kwa waliomilikiwa na mikono yao ya kuume. Fa innahum ghairu malumin, wakitumia humo tupu zao hawana lawama, wako sawa tu, wanapata na thawabu. Faman ibtagha waraa dhalik, yoyote anayefanya matumizi ya utupu nje ya hapo, faulaika humul adun, hawa wamechupa mipaka, wametengeneza mazingira ya uadui na wataona matokeo yake baadaye. Ni aya ya 31 tunaweka hapo leo. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Misi milango ya pepo inakuwa wazi, mafaili yanashughulikiwa, wanaandikiwa watu wema msamaha, isipokuwa walionuniana. Hawa wanaambiwa hawa akhirisheni, msiwaandikie msamaha mpaka wapatane.
Hizo sehemu zote ziko active, ni ofisi na zinafanya kazi kama kawaida. Wallahu aalam. Yaani mzee, kwani wewe hujaitwa jina kwenye simu yako? Simu pia imefundishwa kukujua. Nakuja yule messenger akwambia hi Mselem. Sasa kumbe ananijua. Kwa hiyo ni vitu vimeumbwa na vimefanyiwa hizo programming. Viumbe wanafanya vitu vya ajabu, muumba ashindwe. Kwa hiyo wa listi ya kushoto wanajulikana kushoto na wa listi ya kulia wanajulikana kulia. Ndio hilo eh?
Nasema kweli, nasema kweli, sisi binadamu wa sasa,
Eh? Eh.
wazungu hawa makafiri waliotufanyia habari ya simu hizi, kwa sababu unaweza ukapigwa simu uko nyumbani ukaambiwa sasa hivi siko niko mjini sasa hivi, umesafiri sasa hivi uko Dar es Salaam mpaka kesho hapo tukijaliwa.
Mm. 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 Watu wanaangalia location, wanasema huyu yuko hapa hapa sasa hivi. Yuko hapa hapa maeneo ya Kianga, anadanganya. Hivyo vitu vyote vimo bwana humu kwa watu wenye kazi zao. Husemi uongo.
Na mimi mwalimu, na swali.
Haya.
Wale au mama katika imani baada ya kushagawiwa kupewa yule mteka wa aina hivyo, tena ndo ndoa moja kwa moja hiyo, hakuna mpaka ufe akupate eda ama afe umzike.
Naam, hakuna tena mahala pa kupeleka mahari na ndio hiyo hiyo, shatosha.
Inshallah.
Yaani wewe unachukua nyumbani, ukimpenda kukaa naye kama mke unakaa naye kama mke. Lakini wengine wanakuwa watu wazima, umegaiwa, wanasema atakuwa ni mtumishi tu nyumbani, sina interest naye wa kufanya naye.
Sasa ukifika nyumbani huko utaelewa huko umekwenda na
Sharia wao wenyewe wanajua hivi vitu vinapatikana, hawarushi, hawaleti mizengwe.
Naomba kuuliza.
Wanaelewa. Naam.
Ulizungumza hapa kwamba kuna watu sala zinawapita na wala hawakumbuki kulipa.
Haya.
Kuna uwezekano wa kulipa swala au pia huku sheria zilizoruhusiwa kulala au kusahau, kama labda ulikuwa na kanzu mkononi ikakupita ile ikakupita katika hali ya jamaa.
Hiyo ndio ile wanasema Makonde, uchiteme wala uchimumunyu. Sasa wewe una jambo lako, si dharura ya msingi ya kuacha sala, mpaka wakati wa sala umepita, hujaisali ile sala, halafu unauliza kuna uwezekano wa kulipa. Sasa hapa kuna vitu viwili vyote vinachanganya. Ukisema muda ndo ushapita, blank, tena ni mbaya. Na kusema sina haja ya kulipa kwa sababu Allah halipi, dharau. Sasa mashekhe wengine wamesema ijapokuwa tena ndo ulifanya dharau, lakini bora ujitoetoe pambani kidogo kwa kuisali ile sala, alafu umuombe Allah msamaha, lakini uisali ile sala. Sema usipitishe, sema ndo imetoka hiyo dharau. Yaani unafanya kosa juu ya kosa. Ifanye ile ndo katika njia ya kuombea kwako msamaha, isali alafu umuombe Allah msamaha. Nimefahamika? Haya, inshallah. Naam.
Umesema kuhusu mali kuna fungu la maskini, lakini mfano mtu ameenda kuchukua mkopo benki na hii mali amesimamia pengine mwaka miaka miwili, na kule bado ana deni anadaiwa, shapitiwa na mali. Je, hapa sasa hii mali ataifanyia hesabu vipi mpaka hao maskini wapate fungu lao na huku kuna mkopo wa benki?
Haya, Uislamu hautambui mambo ya benki. Uislamu umekataza riba. Uislamu unajali faida na hasara. Ukiambiwa kuna mali imefikia nisab, yani hiyo ni mali yako halali, imekaa ndani kama benki umeweka nyumbani kwenye sefu, kwenye wapi, mambo yako huku yanaenda, ile ulioilimbikiza ile ikipitiwa na mwaka, basi unatakiwa uitakase kwa kuitolea zaka. Huambiwi kwamba utoe zaka lazima, japo haijafikia kiwango, haijapitia na mwaka, au huku una madeni. Madeni ni kipaumbele, lipa madeni, halafu kilichobaki kama kitakuwa chini ya nisabu, huna wajibu wa kutoa zaka.
Umenifahamu? Sharti ya kutoa zaka uwe unayo ile mali imefikia nisab na imepitiwa na hauli, ndo unaitolea zaka. Wallahu aalam. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Sio una shilingi zako 10,000 ukasema nitoe zaka. 10,000 haijafikia nisabu. Nisabu ya pesa, umefahamiana, ni kuanzia milioni 8. Una milioni 8 zimekaa, hazina kazi, zikafika mwaka mzima na huku mambo yako yanaenda, hizi milioni 8 unatakiwa uzitolee zaka, na zaka yake ni robo ya fungu la 10. Na zaka hiyo. Asante. Tumefahamiana vizuri? Haya. Tena mambo kwamba una madeni una hivi hivyo havizingatiwi. Kitu chako mwenyewe cha halali kimefikia kiwango, kimepitiwa na muda stahiki, hichi ndo unatakiwa utolee zaka. Na watu wenye vitu kama hivyo wamo. Mfumo tu hatujaweka wa kulifanyia kazi swala hili, lakini watu wenye uwezo huo wamo. Na imewajibishwa hii zaka kwa sababu wanaostahiki kupewa wapo. Kwa hiyo kichukuliwe huku wapewe wastahiki, watu wote waishi vizuri. Wallahu aalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.